Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch from 254 nchini Kenya ameweza kufumbua lile fumbo ambalo linaonekana wazi kwamba wanasema kwamba anatoka na Omah Lay. Kwanza kabisa ngoja nifukue makaburi ambapo tunaona Mange Kimambi aliweza kumposti Tanasha pamoja na Omah Lay na kusema kwamba sasa hivi Tanasha ame level up, yani amekuwa viwango na sasa hivi ameamua ku move on, na sasa hivi tunaona yupo karibu na Nigeria mwenye jina kubwa kule Nigeria, lakini pia ni msanii mkubwa sana barani Afrika anaenda kwa jina la Omah Lay. Sasa kingine inaonekana kabisa kwamba Omah Lay sasa hivi yupo pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini pia tunaona Mange Kimambi aliweza kuzungumza mambo fulani hivi ikihusisha kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay wanatoka kimahusiano. Na hiyo story nishakuwekea hapa katika channel yako pendwa ya Mtoto Media kuhusiana na sakata zima la Tanasha Donna Oketch kutoka na Omah Lay ambaye ni msanii kutoka kule nchini Nigeria. Aliandika hivi Mange Kimambi kwamba don't play with my girl Tanasha, msicheze na msichana wangu au binti yangu Tanasha, she has level up big time, kwamba ameweza kukua na viwango vikubwa muda mkubwa sana au muda mwingi. Msema ako zake na Nigeria sasa ako na Omah Lay. Omah Lay si mnajua pesa za wanamuziki wa Nigeria ni ndefu. Sasa hivi Tanasha ataanza na Maguchi na Machanel. Dakika hii inaandika hii posti, wako Mombasa wanakula raha, au sio? Yani anasema kwamba alipokuwa anaandika posti ile Mange Kimambi ni kwamba Tanasha alikuwa Mombasa anakula raha, yani anaponda raha pamoja na Omah Lay. Akasema hivi, mnajua maex wadai wote wamelevel hapo, alishindwa kulevel hapo ni Bitu Kinao tu, yani alishindwa ku move on, yani ni Bitu Kinao. Bitu Kinao jamani ni Zari. Hivi ile show ya Netflix ya Rich and Famous ilikufia wapi? Oh, nimesahau ni Young Rich and Famous, Young Young Young, au sio? Sasa baada ya maneno mengi watu kuzungumza haya, mwingine akasema sema kaka atakuwa anaumia, tuonyeshe wifi yetu mpya. Mama watoto wake Tanasha hana hata habari naye, yuko bize na Omah Lay aende kimataifa, au sio? Kwa hiyo maana yake huyu anamaanisha kwamba Tanasha yuko na Omah Lay kwa ajili ya kwenda kimataifa. Sasa update iko hivi ni kwamba Tanasha ameweza kukanusha yani hizo uvumi inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Yeye mwenyewe ameamua kumtumia bwana mmoja wa kitambo sana kwa jina la Alexander Pope. Aliandika hivi: he who tells a lie is not sensible of how great a task he undertakes, for he must be forced to invent 20 more to maintain that one. Kwamba yule anayekwambia uongo anakuwa haelewi ni jinsi gani ambavyo hisia au ni kitu gani ambacho anakuwa anakimaanisha, lakini ni lazima aweze kulazimisha mara 20 ili aweze kumaintain huo uongo wake. Sasa hii inaashiria huu ujumbe kwamba yule anayekwambia uongo au sio, anatumia nguvu nyingi sana kukuaminisha, na pia yani inabidi aweze kulazimisha hata mara 20 ili kumaintain huo uongo ili uweze kuuamini. Sasa ngoja hii ninaicompare na ile ya Zari ambapo uvumi ulivuma kwamba bwana ameolewa kule Kampala Uganda, na yeye haraka haraka akaweza kutuma video call na kusema kwamba hatoki na wala hajaolewa na mtu yoyote. Kwa hiyo jamani, muweze kupuuzia hizo taarifa. Sasa na yeye Tanasha Donna Oketch ameweza kufunga mjadala kwamba hatoki na Omah Lay. Omah Lay ni msanii mkubwa pale nchini Nigeria, lakini watu wanasema kwamba Tanasha sasa hivi ukaribu alionao pamoja na Omah Lay inaonyesha kabisa kwamba wana mahusiano. Kuna wakati kuna posti moja nilikuwekea hapa nadhani kama sikosei, ambapo tunaona inasemekana kwamba kuna apartment moja ambayo ni private.
Ambapo ilikuwa ikimuonyesha Tanasha akiwa pamoja na Omah Lay pale, ambapo kuna posti moja ilipostiwa ikisema Tanasha and Omah Lay have been spotted in Mombasa, wako wote kwenye private apartment sehemu fulani huko, wenyewe wametoka bichi kupunga upepo, lakini ni full mahabat. Kwa unaona pengine hata pia kuna timu fulani hivi imetaja kwamba iliweza kuwaona Tanasha pamoja na Omah Lay wakiwa katika private apartment, au sio? Nadhani itakuwa ni ya gharama sana, na inaonekana walienda kule kuponda raha na vitu kama hivyo, na kama unavyojua kabisa Tanasha Donna Oketch anapenda sana kuvaa mavazi ya beach, yani beach wear, na pia anapenda sana kuswim. Kwa hiyo inasemekana kwamba alikuwa na Omah Lay. Sasa akaona sasa maana uvumi unazidi kuwa mwingi, au sio? Na hakuna ukweli wowote unaomuonyesha kwamba yupo na Omah Lay, au sio? Sasa kwa hiyo Tanasha ameweza kujibu kwa namna hiyo, na tunaona ndio maana inamfanya Tanasha asiposti mara kwa mara kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu kila anayemzungumzia anazungumzia katika negative way, au sio? Na asionekane mtu amesimama naye, basi inaonekana kabisa kwamba anatoka naye kimahusiano, lakini yeye inaonekana kabisa kwamba amekataa, yani amefunga mjadala, na pia anamaanisha kabisa kwamba wala hana mahusiano na Nigeria Omah Lay ambaye ni msanii mkubwa sana. Lakini wengine wanasema kwamba ukaribu alionao Tanasha pamoja na Nigeria huyo ni kuhusiana na mambo ya mziki, lakini pia kumsaidia Tanasha kuweza kufika mbali kimuziki, na pia hiyo inaashiria kabisa kwamba Tanasha atakuja kuwa msanii mkubwa siku moja, siku za usoni atakuja kuwa mmoja wa superstar ambaye anafanya vizuri sana, anayefanya poa, na tunaona kabisa kwamba kufanya collab na msanii mkubwa kutokea pale nchini Nigeria inaweza kusaidia pia kuweza kufikia malengo yako, kwa sababu tunaona kwa mfano Diamondplatnumz collab yake pamoja na Simba collab yake pamoja na Davido iliweza kumtoa kimuziki, au sio? Na mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba Diamond akawa ametoboa kimataifa na watu wakaona ni namna gani ambavyo faida ya kufanya kolabo na wasanii wakubwa kwa muda mzuri, kwa muda mwafaka, au sio? Kwa hiyo ndo tunaona hivyo Tanasha amekanusha. We kama shabiki una maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo katika upande wa comment section, lakini pia unielezee, je, kwa haya maneno wewe unahisi kwamba wale wanaomzungumzia vibaya Tanasha Donna Oketch ni kwamba ndio hao wanaenda kupelekea maneno Simba? Kwa sababu tunaona ujumbe ni kama unamlenga Diamond kwamba aweze kuchuja maneno, au sio? Na siku zote mtu anayepandikiza chuki hakosi la kusema, yani hakosi kasoro yoyote katika kumpunguzia au kuweza kumsema vibaya mtu mwingine, kumuondolea sifa zake. Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe.